Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda niwashukuru sana ndugu zangu mnaotutia moyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Napenda niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wa chama changu. Napenda niwashukuru sana wabunge wa upinzani. Tangu jana hapa hoja zilizotolewa, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza kuziita very constructive. Zilikuwa hoja nzuri sana za kujenga. Zilikuwepo chache ambazo zina miba miba, ndio ubinadamu, lakini hoja ambazo zimetolewa hapa kwa kiasi kikubwa zimetujenga na sisi tunatoka hapa tukiwa tumejiamini zaidi katika kazi ambayo tunaifanya ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inafaidika zaidi na maliasili ambazo tunazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge 90 wameleta michango yao kwa maandishi, na mimi nawaheshimu na nawashukuru sana. Nimesoma michango ile, kama ingesemwa hapa pangekuwa na hewa nzuri zaidi, maana ilikuwa ni michango mizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na waliochangia kwa kuongea hapa bungeni ni wabunge 55. Kwa kweli hii ni faraja kubwa sana, na muda kama mlivyoelezwa sio rafiki sana. Nitajaribu kutoa majibu kwa upana, na nimshukuru sana Mheshimiwa Makamba, Mheshimiwa Profesa Muhongo, Mheshimiwa AG na wengine wote ambao mmetusaidia katika kujibu maswali kwa utangulizi mzuri sana. Niseme hivi, maliasili zetu na sisi wanadamu na wanyama na viumbe vingine vyenye kuwa chini ya ile grupu kubwa ya wanyama, tunaishi na mimea yetu kwa mtindo unaweza kuita symbiotic, yani tunaishi kwa kusaidiana. Bila rasilimali zetu hizi za maliasili tusingeweza kuishi, na bila sisi hizi rasilimali zisingekuwepo. Na ninaposema sisi ni sisi wanadamu na viumbe. Zinatuwekea mfumo wa ekolojia ambao ndio una kuwa muhimili mkubwa wa maisha yetu. Hewa tunayotoa sisi kama hewa chafu ili tuweze kuishi inavutwa na majani na kutumika kuzalisha chakula cha majani. Mimea yetu, miti na mimea mingine ndiyo chanzo kikubwa cha kurekebisha mvua yetu, kurekebisha joto katika dunia. Na katika Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuwa na aina tofauti sana nyingi ambazo za mimea na viumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji ambayo ndio uhai wetu yanatoka kwenye misitu yetu na hifadhi zetu zingine. Maji haya ndio tunatumia nyumbani, ndio tunatumia kwa kilimo cha umwagiliaji, tunazalishia umeme kwa miaka mingi katika nchi yetu, na ndio inaendesha viwanda vyetu. Maliasili hizi tumeelezwa hapa mara nyingi ni msingi mkubwa wa pato letu la taifa, na zinatuletea asilimia 25 ya fedha zote za kigeni tunazopata. Nimesikia hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu vizuri kwamba tuna mradi wa zaidi ya dola milioni 200 wa kujenga misingi ya utalii kusini mwa Tanzania. Tutaviboresha viwanja vya ndege, tutaboresha barabara kutoka kwenye viwanja hivyo mpaka kwenye hifadhi zetu.
Na kwa sababu hiyo wale ambao wamepisha Ruaha ili iwe mbuga yetu kubwa, waliopisha Kitulo, waliopisha Katavi, wakae mkao wa kula. Manake tunatengeneza mradi ambao utaboresha utalii katika maeneo haya ambayo yana sifa nzuri sawa sawa au hata kuzidi hizi mbuga zingine ambazo tunazitumia kwa sasa. Moja ya matatizo makubwa ambayo tunayo katika kuboresha utalii katika kusini mwa Tanzania ni bei ya tikiti za ndege kutoka Arusha mpaka Kigoma dola 1800 kwenda na kurudi. Unaweza kwa 1800 unaweza kutoka Dar es Salaam ukaenda New York na kurudi. Kutoka Dar es Salaam kwenda Mpanda, kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa, ni ajabu bei za ndege zilivyo kubwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo tunachukua, tunaanzisha vituo vya kuzipa ndege mafuta katika viwanja vya ndege hivyo, ili kuhakikisha kwamba hakuna kisingizio kwamba lazima tutue Tabora kwanza, tutue Dodoma kwanza ndio tuende, kwa hiyo lazima bei ipande. Lakini pia tumeishauri serikali inunue ndege ndogo kama hizi Fokker Friendships ambazo zinaweza kuservice viwanja vyetu hivi ambavyo ndiko watalii wetu watakapokuwa wanakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, hifadhi zetu ndio kiini cha utalii wetu na zinalindwa kwa sheria kama ambavyo tumesema na kama ambavyo waheshimiwa wabunge mmetueleza, mmerudia sheria ya wanyamapori hasa sehemu ile ya pili ya 18(2), sheria ya misitu na sheria ya mazingira. Mheshimiwa, sheria hizi zinatutaka tulinde, tuhifadhi na tuendeleze maliasili zetu. Hizi sio sheria za kwanza ambazo zinatulazimisha tuangalie shughuli zetu. Wote tunajua watu ambao wamejenga kwenye hifadhi za barabara nchini kwetu wameondolewa katika maeneo mengi na hata bila fidia, kwa sababu wameingilia hifadhi ya barabara. Watu ambao wamejenga kwenye mabonde. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za uhifadhi kama ambavyo zimetungwa na bunge hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niliambie bunge lako tukufu kwamba japo nchi za jirani zingine zina sheria na zinavyozitekeleza zinakuwa za imla sana. Kwa mfano, nchini Kenya ukiingia kwenye hifadhi ya taifa na huna sababu ya kuwa hapo, wanapiga risasi bila kukuuliza swali. Nchini Botswana hivyo hivyo. Nchini Tanzania hatuwezi kufanya hivyo, hata kama tunaingia kwenye matatizo ambayo wakati mwingine tunakuwa nayo. Kwa hiyo nimesikiliza kwa makini na nimesikia kwamba wafanyakazi wa wanyamapori, wafanyakazi wa misitu na walinzi wa hifadhi zetu wakati mwingine wanakuwa na roho mbaya sana. Wanapiga raia, hatukuwatuma kuwapiga raia. Wanapiga mifugo risasi, hatukuwatuma kupiga watu, hatukuwatuma kupiga watu risasi, kupiga mifugo risasi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuwatuma kuchoma nyumba za watu, hatukuwatuma kuwaumiza watu. Kwa hiyo wizara yangu itachukua hatua kali pale ambapo tutathibitisha kabisa kwamba askari alipiga watu, Tutamchukulia hatua kali sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu hiyo baada ya kikao hiki cha bunge tutawaita wahifadhi wote, tuangaliane kwenye macho, tuelezane tabia nzuri ya kufata huko kwenye hifadhi zetu, na wale ambao hawatafikia kiwango cha weledi tunachotaka hatutawaingiza kwenye, tunavyobadilisha hili jeshi la uhifadhi, hatutawaingiza kwenye paramilitary force ambayo tunajenga. Tutapeleka wale tu ambao wana weledi na uaminifu wa kutosha wa kuhakikisha kwamba Watanzania wamewaajiri ili walinde maliasili zetu, lakini hawakuwaajiri ili wapige, waumize, wapige risasi ng'ombe zao au wapasue nyumba zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeelewa pia kwamba katika maeneo mengine, kutokana na mjadala ambao umeendelea hapa, nimeelewa kwamba katika maeneo mengi bado wakulima wanavuna mazao yao. Na kwa sababu hiyo ninawaomba wenzangu huko wakuu wa mikoa kwamba wasiwabugudhi watu wakati wanapovuna mazao yao, na hivyo waziache hizo ng'ombe kwanza mpaka watu wamalize kuvuna, ndio watekeleze agizo la Waziri Mkuu ambalo amelitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala ambalo limesemwa hapa la huyu mtu anaitwa Green Miles Safari ambaye alifutiwa leseni akafutiwa na vitalu vyake vyote. Kwa nini serikali imemrudishia leseni na kitalu chake? Mheshimiwa Spika, ni vizuri bunge lako tukufu likajua kwamba katika eneo la Natron kabla ya mwaka 2011 kulikuwa na vitalu viwili, Natron North na Natron South, na kwamba baada ya kuweka tathmini katika hivi vitalu, vitalu vile vilionekana ni vikubwa sana, na kwa hiyo vikagawanywa, tukatoa vitalu vinne. Majina yake sio muhimu, lakini moja hicho kitalu kilipewa Green Miles na kingine akapewa Wingate Windrose Safaris. Green Miles Safari ni Mwarabu na Wingate Windrose ni Marekani. Kwa hiyo na siasa za Kimarekani Arabu Arabu zimo. Mheshimiwa Spika, yule
Ya tume ile uilete hapa leo.
Marekani aliyekuwa na hicho kitalu chote kikubwa alisema eneo alilopewa Green Miles ndio eneo zuri zaidi, na yeye amewekeza zaidi hapo, kwa hiyo hataki kuondoka, anataka abaki na hicho. Na vyombo vya habari akasimamisha leseni, akasimamisha na vitalu vyote vya Green Mile Safaris. Tarehe 30 mwezi Machi mwaka jana, mahakama ikaamua ikasema kitalu alichopewa Green Miles ni haki yake. Mahakama Kuu ya Tanzania sehemu ya biashara ni haki yake, kwa hiyo aruhusiwe kuendelea na kazi yake. Kwa hiyo na ukiangalia ile sheria ya wanyamapori kifungu 38 sehemu ya 12C ndio inampa waziri mamlaka ya kugawa vitalu, lakini pia mamlaka ya kumnyang'anya mtu kitalu. Lakini ukiangalia ile mamlaka ya kunyang'anya kitalu inasema waziri hata mnyang'anya mtu kitalu kama mtu huyo Hakuonekana ana hatia na mahakama ya Tanzania. Na huyu mtu hakuonekana ana hatia na mahakama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichofanya ni kutekeleza sheria na kutekeleza maamuzi ya mahakama yetu. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo limefanyika hapa ambalo halikufanyika kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo huyu bwana alirudishiwa kitalu chake na amerudishiwa leseni ya kuwinda, lakini wale wafanyakazi wa serikali walioshiriki na wafanyakazi wa Green Mile Safaris na kuonekana kwenye ile DVD, tunaandaa utaratibu na charges tumeshapeleka kwa DPP ili waweze kufunguliwa mashtaka kwa kosa la kuwinda kinyume cha kanuni. Lakini huwezi kumpeleka, huwezi kwenda kumnyonga baba kama mtoto wake ndio ameua mtu. Kama mtoto wake ameua mtu na ni mtu mzima, yule mtoto ana face makosa yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia niongee kidogo kuhusu TANAPA. Nawashukuru sana wengi ambao mmewapongeza TANAPA kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Napenda pia niseme maneno sentence moja moja. Kwanza kwamba serikali haichukui mapato ya TANAPA na kuyaweka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kilichobadilishwa, TANAPA na mashirika mengine yote ya umma, zile akaunti zake zote za makusanyo zinafunguliwa Central Bank. Kwa hiyo wakishapokea pesa kwenye Commercial Bank, ile Commercial Bank ina transfer mapato yale kwenye Central Bank. Wakifanya matumizi wanachukua fedha kule kwenye Central Bank na kutumia kama kawaida. Cha muhimu kutaka kujua kwa uhakika mashirika haya yote tulionayo mapato yake ni kiasi gani, yanatumikaje na kwa wakati gani. Sasa haya madawati bilioni 1 ambayo ya thamani ya bilioni 1, madawati 16,500 ambayo tulimkabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais wiki iliyopita, yametoka kwenye bajeti ya TANAPA ya Corporate Social Responsibility. Sio kwamba tumechukua fedha za mipango ya kazi ya TANAPA na kutengenezea madawati hata kidogo. Na ningependa at this juncture nieleze kidogo kuhusu haya madawati yote ambayo yatatolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la TANAPA limeshachangia madawati 16,500 ambayo katika wilaya 55, na kila wilaya itapata madawati 300 ambayo yatakaliwa na wanafunzi 300 mara tatu. Kwa hiyo utaona kwamba na hizi ni zile wilaya zinazozunguka. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imechangia madawati 2,000 katika tarafa ya Ngorongoro yenye thamani ya shilingi milioni 140 na itatoa madawati mengine 10,000 kuchangia mfuko wa madawati wa wizara ambao utachangia. TFS itatoa madawati 20,000 na kutoa meta za ujazo za magogo 15,000 za misitu kama mgao maalum wa kikosi cha magereza, na madawati mengine halmashauri zitaruhusiwa kuyanunua kutoka kwenye mashamba yetu mbalimbali bila kutoa mrahaba, lakini kulipa asilimia 25 ya mrahaba kwa ajili ya fedha zinazotakiwa katika kurudishia kupanda miti katika maeneo hayo yatakayokatwa.
Jumla ya madawati 168,500 yatatolewa, na haya yana uwezo wa kukaliwa na wanafunzi nusu milioni, 505,050. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niende kwa haraka katika swala la concession fees. Ni kweli kwamba mwaka 2007 nilipokuwa waziri wa maliasili na utalii tulitangaza concession fee ya kitanda shilingi 50, dola 50. Baadaye watoa huduma wakakataa mchango huo, wakaenda mahakamani mwaka 2007. Mwaka 2008 ndio mahakama yakaamua. Kwa hiyo kilichopotea hapo katikati mahakama ilikuwa haijaamua. Sasa hivi tunangojea bodi ya TANAPA ikamilike kuteuliwa. Sheria ya TANAPA ni tofauti kabisa katika kuunda bodi na sheria zingine. Wizara imefanya inayotakiwa kufanya na tunangojea hatua ya mwisho ya kukamilisha uteuzi huo, na baada ya uteuzi huo bodi itapitia concession fee mpya, na ikishapitia tutaigazeti na kuanza kutumika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine lililosemwa hapa na nafuu niliseme linahusu loji ya Mikumi. Tenda ilishatangazwa, mjenzi ameshapatikana na tunangoja mjenzi huyo ajikusanye aanze kujenga loji hiyo. Swala la wabeba mizigo, wapishi na waongoza misafara katika mlima Kilimanjaro, Wizara ya Kazi, Wizara ya Maliasili, tulikutana na vyama hivi na wale wenyewe wanaohusika, wakatengenezeana mkataba wa malipo na tukaweka msimamo. Wale watoa huduma lazima wawalipe wale wabeba mizigo, wapishi na waongoza misafara kabla hawajaanza kupanda milimani, na wasiwarushe pesa zao. Kwa hiyo tunangoja tuone utekelezaji unavyokwenda, na hivi sasa wana mikataba na bei ya kupanda ni dola 10 kila siku kwa mbeba mizigo, dola 15 kila siku kwa mpishi, nadhani na dola 30 kwa mwongoza msafara. Kwa hiyo hilo liko vizuri. Na kule mlima Kilimanjaro ni kweli kwamba kuna uchafu sana njia ya kupanda na njia zote zile. Swala la kutengeneza vyoo na maeneo mengine ya kupumzika liko mikononi. Tenda ya kimataifa ilitangazwa ili kupata vyoo ambavyo vinageuza kinyesi kiwe powder, kiwe vumbi, ili kupunguza uchafu kule juu ya mlima. Na kwa sababu vyoo vyenyewe vinavyotakiwa ni vingi na bei ya kuvijenga vyote ni zaidi ya shilingi bilioni 1, ilitangazwa kimataifa na tenda ilikwisha tolewa kwa kampuni ya Korea ya Kusini, lakini bodi ikija mwenyekiti ndio atasaini hiyo, maana tenda zaidi ya shilingi bilioni 1 lazima isainiwe na mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine nataka kuliongelea hapa linahusu Watanzania wanaopewa ruhusa wenyewe au kampuni zao kufanya biashara ya wanyama hai. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanyama hai wanaoruhusiwa kwa sasa baada ya ile skandali ya kubeba twiga ndani ya ndege na kusafirisha nje ya nchi, wanyama wanaoruhusiwa sasa Ni primates hawa wadogo wadogo hawa nyani, tumbili na hawa wanyama wadogo, wanyama aina ya kenge, reptiles, ndege aina mbalimbali pamoja na wadudu. Lakini imeonekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku tunapata taarifa ya Watanzania kusafirisha wanyama nje ya nchi bila utaratibu, bila vibali, bila ruhusa, bila kitu chochote. Wanyama wanakamatwa Hong Kong, wanakamatwa Thailand, wanakamatwa huko Eastern Europe, wanakamatwa kila mahali. Hawa waliokamatwa na tumbili juzi, siwezi kusema jambo hilo kwa sababu liko mahakamani, lakini limefikishwa mahakamani kwa sababu kuna ushahidi kabisa kwamba walikuwa wanafanya michezo. Halafu wanyama hawa wanaosafirishwa nje, hata wale ambao wanakatazwa na Conference of Parties wanapelekwa. Kwa hiyo tuna jina chafu huko kwa sababu ya watu ambao wanapeleka wanyama hai bila utaratibu. Hakuna utaratibu mzuri ulioweka kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti biashara hii na kwamba biashara hii hata ikaipatia taifa pesa. Wale tumbili walikuwa wanapelekwa for medical research. Lakini mtu anayekuja kupeleka wale wanyama wala hafanyi declaration ya aina yoyote kwamba wale wanyama wanakwenda kutumika kwa ajili gani. Kama wanaenda kutumika kwenye zoo, unaweza kuelewa hawana faida kubwa sana ambayo unaweza kusimama imara ukasema hakuna ruhusa kupeleka. Lakini wengine wanapelekwa kwa ajili ya utafiti wa madawa, kwamba huyu nyani ni jamii ya mtu, tukitumia dawa ya namna hii kutibu hiki inaweza kupona au haiwezi kupona, tutumie kiasi gani, tumtibu kwa muda gani ili hiki kitu kipone. Dawa ikipatikana, ile kampuni inapata billions of dollars, na sisi tunabaki na nyani aliyeuzwa kwa dola 15. Kwa hiyo kuanzia leo hivi nilivyosimama hapa, ninasimamisha kwa muda wa miaka 3 usafirishaji wote wa wanyama hai kutoka Tanzania, pamoja na kwamba wanyama wakubwa swala, pundamilia, twiga hawakubaliwi, lakini bado wanasafirishwa, bado wanaibiwa. Kwa hiyo tunasimamisha hata chawa wa Tanzania hatasafirishwa nje ya Tanzania. Katika kipindi hiki cha miaka 3, idara ya wanyamapori itajipanga na kuweka utaratibu unaofaa ili serikali ikiangalia na wenyewe unafaa, ndiyo biashara hiyo iweze kuruhusiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko tatizo la Sao Hill. Muda hauko rafiki sana, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa misitu ya kupanda wa Sao Hill ulianzishwa kwa minajili ya kujenga kiwanda cha karatasi. Wakati umeanzishwa, ulianzishwa pia mradi wa kujenga kiwanda cha karatasi pale Ruvu Kongowe, na kiwanda kilipangwa kijengwe Morogoro unapoingilia mto Ruvu. Mradi ule wa Ruvu ulikuwa umepangwa kwa paini ile ya Karibea ambayo haikuweza kukua katika mazingira yale. Lakini paini iliyoanzishwa kule Sao Hill Paini ya Elioti iliota na kukua vizuri. Kwa hiyo baada ya magogo kukua, kiwanda cha Sao Hill kikajengwa kama kiwanda cha NDC SU, shirika la umma. Tulipoendesha kikatushinda, tukakiuza kama ambavyo sasa kinamilikiwa na mtu binafsi. Lakini wakati tunacho kiwanda chetu, mipaini ambayo tulikuwa tunatumia ni ya miaka 14. Hiyo ndio inatumika kuzalisha pepa. Ndio kawaida dunia nzima. Unaangalia ule mti uone wakati ambao fiber ile ya kutengenezea pepa ni ndefu kupita wakati wote, na kwetu hapa Tanzania na pale Sao Hill ni miaka 14. Sasa miti ile ya miaka 14 haifai kupasua mbao, na ndiyo maana wao walikuwa na mkataba na serikali wa kuuziwa miti ile ambayo ni michanga na midogo ambayo huwezi kupasua mbao kwa shilingi 14,000. Actually mwaka 2007 ukiangalia bajeti ambayo tulisoma hapa, yale magogo ya kutengenezea karatasi yalikuwa yanauzwa shilingi 1,700. Tuliyapandisha bei hapa mwaka 2007, ndio ilifika hapo. Na magogo yale ya kupasua ya mbao yalikuwa shilingi 18,000. Sasa huyu mtu aliyenunua kiwanda hicho, na yeye alinunua kwa lengo lile lile, kutengeneza karatasi. Lakini kile kiwanda ambacho kilijengwa pale na NDC kilijengwa kiwanda cha kutengeneza craft paper. Kilijengwa kiwanda cha kutengeneza craft paper. Na mipango iliyokuwa ni kwamba kile ambacho kitajengwa pale Bagamoyo ndio kitamalizia craft paper kuwa karatasi hii nyeupe ambayo tunatumia. Kwa hiyo ndio maana unaona yanayotokea pale. Kwanza wamepewa bei ile ya chini ya pulp, na bei hiyo ni tofauti na wale ambao wanatengeneza mbao, kwa sababu bei ya pepa na mbao ni tofauti kabisa. Na ukawa na kiwanda cha karatasi kinachonunua magogo kwa bei ya timba, hakiwezi kuuza karatasi barabarani. Ndiyo jambo muhimu. Sasa kilichotufikisha pale ambapo wanatumia magogo makubwa kama wale wanaopasua mbao ni ule muda uliotumika kuanzia tuliposhindwa kukiendesha mpaka tulipopata mwekezaji. Ile miti yote ambayo ilikuwa kwa ajili ya kuzalisha pepa ikawa imekuwa magogo makubwa, lakini hamna eneo kubwa zaidi ambayo lilipandwa. Kwa hiyo ile yote ikawa lazima igawanywe, ingine itengeneze pepa kwa bei ya paper and pulp na ingine itengeneze mbao, na ndio sad story ya pale. Sasa cha muhimu, wananchi wa Mufindi, wananchi wa Njombe na wananchi wa Mbeya, Morogoro, mpande miti kwenye mashamba yenu. Pale Sao Hill penyewe kuna 4,000 hectares ambazo wananchi wanaweza kupanda miti yao. Mpande miti ile, ikiwa midogo mnaweza kuiuza kama pulp and paper, lakini mkiacha ikiwa kubwa mnaweza kujikwamua kiuchumi, kama mheshimiwa mbunge wangu wa viti maalum alivyosema kwa uchungu sana, na mimi nakuunga mkono. Wizara yangu itaendelea kuwapa miche bure ili muweze kupanda miti katika eneo lote hilo na mjitegemee hapo baadaye, mjikwamue kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme kwamba swala hili la migao ambalo linalalamikiwa hapa, na mimi nimelalamikiwa na nimesema mgao mpaka kwanza tupitie ule utaratibu wake, na ndio tutagawa, tutatoa mgao. Mwaka huu hakuna mgao mwezi wa 6 na labda hata mwezi wa 7 hautatoka mpaka tumejua namna ya kuugawa vizuri.
Dakika 2. Mheshimiwa Waziri, una dakika 2.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Nilikuwa bado na karatasi nyingi hapa, lakini muda ndio umekwisha. Naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya matumizi.
Kamati ya matumizi.